Crazy Rocket now available on PMBet.
Kwa tukio lililotokea leo tuliliona hapa, hii ishakuwa ni imejirudia, sio mara moja, sio mara mbili. Ilitokea kama miaka miwili nyuma, mtu tena alitupwa kwenye mfereji mkubwa kando na hapa hapa. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie serikali. Kwa kweli kwa njia hii huwezi kupita saa 12, yaani saa 12 huwezi kupita kabisa, ila sisi wengine hatujui.
Nilipigiwa simu majira kama ya saa 10 ilikuwa kasoro kwamba bwana kuna maiti inaonekana huko. Nilifika eneo la tukio, kiukweli tumeiona maiti ikiwa kwenye maji, ni ya kiume ambayo ilivaa t-shirt nyekundu, lakini baada ya kutolewa kwenye maji tuligundua mkono wake wa kulia ana tattoo ya scorpion, ni nge. Lakini pia alikuwa amevaa jinsi nyeusi na viatu rangi kama ya kaki. Lakini kwa wananchi waliokuwepo hapa pamoja na mimi mwenyewe hatukuweza kumgundua ni nani. Hiyo ndio hali ambayo iliyotokea kwa sasa. Kama miaka mitatu nyuma ama miwili, kuna tukio kama hili kweli liliwahi kutokea kwa hapo mbele, tuliwahi kuikuta maiti hapo, lakini ilitambulika. Ni kijana wa ng'ambo hapo kuvuka barabara, tulitambua. Lakini hili swala wanaozungumza wananchi ni kweli, haya maeneo ni hatarishi, na sisi kama serikali ya mtaa tulichukua hatua na ndio tuko kwenye utekelezaji kwa maeneo haya, kwa sababu wenye viwanja vyao wengi hatuwafahamu. Kwa hiyo tunachukua hatua ya kuona kila sehemu yenye chaka kuwagawia watu wengine ili waweze kufanya usafi, kulima vilimo vya muda mfupi, wasipande mazao ya kudumu, kwa sababu ni maeneo ya watu na yana hati miliki ya hao watu. Lakini uhatarishi mwingine ni huu uliokuwa mbele yetu hapo, ni makaburi. Niwaombe sana wale ambao tuna ndugu zetu tumewahifadhi hapo, tujitahidi kuja kusafisha ili pawe peupe. Lakini pia tulishatoa taarifa kwenye jeshi la polisi. Hata juzi polisi ilikuja kufanya patrol hapa, walifanikiwa kuwakamata watu watatu wakaondoka nao. Lakini niliombe tu jeshi la polisi ikiwezekana waongeze nguvu eneo hilo ili kuja mara kwa mara kuweza kuwabaini na kuwafukuza hao wahalifu ambao wanakaa kwenye kichaka.